Yes, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Justin Shedi na kukaribisha sana kwenye episodi ya kwanza na msimu wa kwanza wa kipindi cha Mchongo ambacho ni maalum kwa vijana mbalimbali ambao wanataka kujitoa kwenye michongo mbalimbali. Na leo niko Coco Beach hapa kwenye mchongo ambao unahusiana na kukodisha maboya pamoja na nguo mbalimbali za kuogelea, lakini pia jinsi gani unaweza ukafanya biashara hii na ukaanza biashara hii mara moja kwa wewe ambaye hujui chochote kuhusiana na biashara hii. Inawezekana ushakuja hapa na ukaona biashara hii, sasa hii ni fursa yako ya kutazama kipindi hichi cha Mchongo mwanzo hadi mwisho ili uweze kufahamu ni jinsi gani unaweza kujitupa kwenye biashara hii hapa. So niko na mtu ambaye anahusika na hapa, anafanya biashara hizi za kuhusiana na kukodisha maboya, nguo za kuogelea pamoja na kuhifadhi vitu. So nitakwenda kumhoji. So ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Mimi naitwa Justin Shedi. Mambo vipi bro?
Safi tu ndugu yangu.
Jina lako ujitambulishe, unaitwa nani?
Dito Mchukwa.
Unaitwa Dito.
Dito. Dito. Yeah.
Biashara hii ya kukodisha maboya pamoja na nguo za kuogelea ulianza mwaka gani?
Mwaka 2017
Mwaka 2017. Na kitu ambacho mimi nafahamu ni kwamba mtu lazima kuna mtu alikuleta au wewe mwenyewe, yani fursa uliipataje, huu mchongo uliupataje?
Nilipata hapa hapa.
Ilikuwaje mpaka ukaanza? Yani kwamba nini ulikiona?
Nilitumia tu na mimi idea yangu.
Ulikuwa ni mmoja kati ya watu wanaokuja hivi kama kuogelea na nini, ukaona kuna fursa. Okay, nataka kufahamu kwamba maeneo nafahamu lazima kuna watu wanayasimamia, na ukitaka kufanya biashara sehemu yote kuna utaratibu. Utaratibu gani unahitaji ni ufuate ili nianze biashara ya kukodisha vitu kama hivi?
Hapo utaratibu inatakiwa serikali za mitaa yako wajue.
Serikali za mitaa unaenda kufuatilia, na hapa beach labda kuna serikali, yani serikali za mitaa zinazosimamia hapa eneo la beach. Haya, tumejua kwenye utaratibu. Nataka nifahamu bei za kukodisha maboya.
Kodisha haya maboya na shilingi 1000.
Naona ina size tofauti, ni yote kwa bei moja.
Yote ni bei moja.
Na nguo zile,
Nguo shilingi 1000.
yani yoyote unaitaka wewe.
Yoyote unaitaka wewe.
Kwa hiyo kwa mfano nahitaji boya pamoja na nguo inabidi nitoe 2000, si ndio?
2000 ya.
Na kwa siku gani ambazo ndo watu wanakuwa wengi sana wanafanya hizi?
Ni weekend, Jumamosi na Jumapili. Sana sana Jumapili.
Jumamosi na Jumapili. Okay, na nataka kufahamu kuna story kwamba kuna watu kwamba kwa mfano hivi mtu anataka boya na akaomba mtu akumpe. Kwanza tuanze mwanzo. Mtu kama hawezi kulitumia boya, kuna huduma yoyote ya kumpeleka, yani kwamba anaenda na msimamizi labda mtu akumuongelesha?
Hata awe mwanaume mwanamke atapelekwa.
Inakuwa shilingi ngapi?
Ni kuelewana tu.
Mnaelewana. Kama mimi nataka mtu lazima tuelewane naye, si ndio?
Ni kuelewana. Ni maelewano.
Sasa hapo hapo ambapo nimekwambia mtu akumpeleka kwa wanawake. Kuna story nishaikusikia, sina uhakika actually, mimi sijawahi kutumia boya au kwenda, kwamba unaweza ukawa umemwomba mtu akwenda naye kukupeleka kule na mkishafika anakupeleka kwenye kina kirefu, alafu anaomba labda kwa wasichana hivi labda mfanye mapenzi. Kuna ukweli wote hapo?
Hiyo hamna ukweli wote. Kwa sababu ingekuwa kuna ukweli tungekuwa tunapata malalamiko sisi huku kwenye mabanda.
Kwa hizo ni story, hizo ni story tu ambazo wana nini.
Ni story.
Kwa hiyo watu wawe na amani.
Wawe na amani kwa sababu sisi huku kwenye mabanda ndo wana usalama zaidi.
Okay. Na haya maboya labda kuna naona kuna mengine kama yamezibwa pancha na nini. Yaani kila siku mnajihakikisha kwamba yako salama. Maana likiisha upepo kule ni noma.
Na paka likisha upepo ujue leo umelitoboa na sindano au na pini.
Alitoboki kizembe. Na hizi pancha ambazo zinatokea wapi sasa?
Hizo zinatokea kama hivi maji yakiwa madogo.
Maji yakiwa madogo kunakuwa na
Humu kuna miamba kwenye bahari. Kwa hiyo kuna piga na miba ile wadudu wale wadogo wale. Kwa hiyo kama pia likigusia pale lazima itakuwa inatoboa.
Okay. Na kuna biashara nyingine naona ni ya kuhifadhia watu vitu. Hiyo nayo ikoje?
Hiyo tumetengeneza kwa ajili ya kuhifadhi vitu ili mtu akienda kuoga akitoka vitu vyake avikute salama, tofauti na kipindi cha nyuma mabanda yalikuwa hakuna. Kwa hiyo vitu vingi watu wanapotezewa na vitu vingi.
Nayo gharama ya kumwekea mtu kitu na unaangalia thamani ya kitu au ni
1000. Sisi hatuangalii thamani, hata ukiwa na simu ya milioni 5 si ya kwetu shilingi 1000.
usalama upo 1000.
Usalama, yani ni usalama tosha.
Okay, ni jinsia gani ambao wanatumia sana maboya haya?
Maboya jinsia zote.
Jinsia zote. Okay, basi asante sana bro, nimefurahi sana kujua hii biashara na maybe naweza nikaanza huu mchongo au nikawa ni mtumiaji wa maboya, maana nilikuwa naogopa labda ninaweza nikaisha upepo na nini.
Hata wewe siku umekuja unahitaji kwenda kuoga, uwezi, utapelekwa, utaelekezwa vizuri.
Yeah. Sasa nataka nikupe shavu, nikupe mchongo pia kwa watu ambao wanataka labda waje kwako wewe mwenyewe kwa sababu wamekusikia. Niambie wewe yani wakuulizie nani kwamba anahitaji kwenda kwa nani?
Dito.
Kwa hiyo akisema kwa Dito kwenye maboya
Kwa Dito au katibu wa Coco Beach.
katibu.
Wa mabichi.
Kumbe una cheo hapa. Haina noma bro, haina noma bro. Yo, kama kawaida nilikuwa na Dito hapa, na kama unahitaji maboya ambayo yana rangi kidogo ya pinki, yaani ukipita utaona maboya ya rangi ya pinki, ndio ujue kwa Dito umefika. Utawekea vitu vyako, utapewa nguo za kuogelea. Yaani usalama upo, na kwa shilingi 1000 kwa kila huduma. Ukitaka boya la size yoyote shilingi 1000, ukitaka nguo shilingi 1000, ukitaka kuhifadhi kitu chako hata kama cha gharama vipi, usalama sisi hatuna wasiwasi nao, ni shilingi 1000 tu. Kwa hiyo eneo la Coco Beach mfuate Dito, ndo ana maboya ambayo yana rangi nzuri, hata kama ukienda mbali unakuwa unaonekana. So fresh sana, huu ni mchongo mzee. Yes, mimi nishamalizana kuhusiana na mchongo ambao unahusiana na kukodisha maboya pamoja na nguo za kuogelea, lakini bila kusahau huduma ya kuweza kukuhifadhia vitu vyako ambavyo umekuja navyo ili uweze kurudi navyo kama ulivyokuja navyo kwa usalama kabisa. Na nimeongea na Dito, umeweza kumsikiliza. So ni nafasi yako wewe, kama unahitaji mchongo huu hapa, sogea maeneo ya Coco Beach, fuata utaratibu. Lakini pia kama unataka kuenjoy maeneo ya baharini, unaweza ukaja kwa Dito mwenye malingi au tuseme maboya ya rangi ya pinki, akaweza akakupatia maboya ambayo ni salama kabisa na ukarudi ukiwa salama kama ulivyokuja. Mimi naitwa Justin Shedi, nichokufanya ni rahisi sana, subscribe account yetu ili uweze kupata michongo mbalimbali, lakini pia usisite kuweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia nifuate kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter, natumia Justin Shedi. So mpaka siku nyingine, mimi naenda kama nishachagua boya langu hapa, naenda zangu kuchange nguo kwa shilingi 3000 kwa sababu nitaweka na kamera zangu na vitu kama hivyo, then naingia kwenye maji kuweza kuogelea. Asante sana kwa director wangu pamoja na cameraman anaitwa Amani Sadati ambaye amekuwa akishikilia picha zote ambazo unaziona. So usisite kuweza kufanya biashara hii. Tukutane tena kwenye mchongo mwingine. Bye bye mwanangu.